Samia, Dr. Samia. Nimefuatana na mzee wangu Mzee Mwanri, tukiwa tumetumwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Daktari Samia Suluhu Hassan akitutaka tuje kuomba kura kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi. Daktari Samia Suluhu Hassan anatamani kila kijana wa Kitanzania kuwa vizuri katika uchumi, na ameeleza katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ni kwa namna gani tutakwenda kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya vijana wa Kitanzania, tukiamini kijana ndio mtu anayeweza kuilea familia, kijana anaweza kulea mtoto, kijana anaweza kulea baba na mama. Daktari kwa upendo wake akasema akishakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atatenga shilingi bilioni 96 kwa ajili ya vijana wa Kitanzania. Amefanya katika ilani ya mwaka 2020 mwaka 2025. Lakini ndugu zangu, sambamba na hiyo, daktari ameahidi huduma za afya, ameahidi maji, ameahidi umeme, ameahidi elimu na kila kitu kiende vizuri.
Makofi kwake tafadhali jamani.
Na niwaombe tarehe 29 tukatiki kwa Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi, niwaombe kurudi nyumbani au kurudi kwenye shughuli zenu, mtulie, kwa sababu wako watu ambao wanaweza wasiwe na nia njema na taifa letu la Tanzania. Wako watu wanaosema tarehe 29 watatoka kuleta shida, lakini nataka niwaeleze na niwaambie, amani ya taifa letu la Tanzania ni kitu muhimu kuliko kitu chochote. Amani ya tulionayo ndiyo tunu ya msingi. Niwaombe, amani ikikosekana hakuna maendeleo. Ninyi vijana mlioko hapa, daktari ameahidi uchumi wenu na kwenda kuimarika kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa daktari yuko juu kule, anahitaji wasaidizi mahiri na makini, wamwambie mama pale Kagongwa kwenye sehemu ya pool table tuna vijana kwenye makundi kadhaa wanahitaji mikopo. Hapo vipi?